Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya Sina Hatia, ukiwa na msimu wa pili. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 5 pale ambapo tulikuwa tumeishia, kama utakuwa unakumbuka. Ilikuwa ni pale ambapo wakati tunasubiria kushuhudia ndoa kati ya Remi pamoja na Kauthari, huku pia tukisubiri kuona jitihada za Majid kumrudisha Kauthari kwake zitafikia wapi. Tuje kwanza huku upande wa pili kwa Sandra ambaye sasa alikuwa na mumewe na maisha yake mara baada ya kumtosa Majid. Lakini sasa ilikuwa inaonyesha wazi kwamba ndoa yake ilikuwa inataka kuingia mchanga. Mfanyakazi wake wa ndani Rosie alikuwa anataka kumuua kabisa Sandra ili kusudi abaki na mumewe Gabi mara baada ya kuonja utamu wa mapenzi yake. Na ndio maana sasa alikuwa anaweza kumjibu vile ambavyo alikuwa anataka, kwa sababu hata yeye Rosie alikuwa anajiona sasa ni kama vile mama mwenye nyumba. Kilichoendelea tuanzie hapa nyumbani kwa Sandra. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sandra alikuwa anatumaini kwamba kauli yake ambayo alikuwa ametoa ingemwogopesha zaidi Rosie, lakini sasa haikuwa hivyo. Ndio kwanza Rosie alimtazama Sandra kisha alibetwa midomo yake kwa dharau na kisha akazungumza. Tutabanana hapa hapa, na tena usipoangalia wewe ndio utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kurejea kijijini. Alikuwa anazungumza vile Rosie na kisha alijigeuza na kutingisha sehemu ya makalio yake na kisha huyo aliondoka zake. Huku nyuma alimwacha Sandra alikuwa anaita kwa hasira, lakini Rosie hakugeuka kabisa. Nahisi kabisa hapa kwamba kuna kitu ambacho kinamo. Sandra alikuwa anataka azungumze mwenyewe, lakini kabla hajamaliza kuzungumza aliona mtoto wake Zuhura alikuwa chini. Povu zito lilikuwa linamdondoka. Sandra hakuamini kabisa alipoona alikuwa ameshikilia chupa ambayo ilikuwa na sumu. Haraka haraka alimkimbilia mtoto wake. Zuhura mwanangu, nini tena unafanya mama? Sandra alianza kufadhaika mno ndani yake. Sauti ya kilio ilikuwa mbele yake. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba sumu kama hiyo ilishawahi kuchukua maisha ya Husu na kwa muda mchache sana, miaka michache iliyopita. Akajikuta alikuwa anamuita Rosie kwa sauti. Unasemaje, mbona unaita kama Muhindi bwana? Rosie alikuwa anazungumza pale kwa kufoka. Njoo muone mwanangu Rosie. Zuhura wangu anakufa. Rosie njoo. Kwa sasa mimi ndio daktari au? Wewe umesema kwamba unataka kunirudisha kijijini. Basi pambana na hali yako. Kuja mimi nikalale zangu huko unanitoa kwenye starehe zangu. Alikuwa anazungumza pale Rosie na sauti ya kufungwa kwa mlango ilikuwa nasikika. Sandra alibaki alikuwa amechanganyikiwa mno. Kibaya zaidi ni kwamba kwa nje sauti za radi zilikuwa zinasikika, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba mvua kubwa ilikuwa inanyesha. Uoga na wasiwasi ulimpanda Sandra. Hakuona kama alikuwa anatakiwa kubakia mahali pale zaidi ya kumwokoa mtoto wake Zuhura kwa kumpatia matibabu. Kwa sasa alimbeba vangu vangu na kutoka nje hadi katika gari na kisha aliwasha na kutaka kuondoka katika eneo lile. Lakini sasa akiwa getini alikutana na gari la mume wake Gabi. Kidogo hii ikampatia amani kwamba huenda hata mume wake angemsaidia. Akajikuta anasimamisha gari, lakini sasa kumbe mume wake Gabi alikuwa amekuja pale nyumbani na hakumkuta Sandra. Kwa sasa alikuwa amekwenda kulewa huko ili kusudi apate ujasiri wa kumpiga vizuri. Lakini kile ambacho alikuwa amedhamiria Sandra kilikwenda kombo. Kilikuwa nje kabisa ya malengo yake, kwa sababu mara baada ya kusimamisha gari alimkimbilia mumewe ambaye huyu alikuwa tayari ameshapeleka gari katika eneo la maegesho. Mume wangu, mume wangu sumu, mtoto wangu Zuhura jamani. Sandra alikuwa anazungumza vile, hata maneno hakuwa anayapangilia vizuri. Alikuwa amechanganyikiwa kuhusu mtoto wake Zuhura. Unasemaje, mbona nashindwa kukuelewa? Mwanangu mimi, mume wangu, mwanangu Gabi, Zuhura wangu, mtoto amekunywa sumu, anatoa mapovu. Nilikuwa nampeleka hospitalini. Sandra alikuwa anazungumza pale kwa pupa na huku alikuwa na kigugumizi mdomoni. Imekuwaje tena, mbona sikuelewi? Yaani kusema kweli kabisa hata sijui Gabi.
Hata sijui imekuwaje, lakini njoo umuone. Njoo umuone Zuhura Gabi. Sandra alikuwa anazidi kuzungumza vile. Gabi ilibidi sasa apige hatua kwenda kumwona mtoto wake Zuhura ambaye sasa alikuwa hoi bin taabani. Taarifa za kwamba mtoto wake alikuwa ni mgonjwa zilimfanya hata hasira ambazo alikuwa nazo kumpungua kabisa. Alifika katika gari, alimuona mtoto alikuwa anatema mapovu tu. Wahi hospitali sasa hivi na kukuta muda huu. Alikuwa anazungumza pale Gabi na huku alikuwa anajipapasa funguo. Sasa wewe unakwenda wapi Gabi? Twende basi tumpeleke mtoto hospitalini. Alikuwa anauliza pale swali Sandra. Nakuja sasa hivi, nakwenda kubadilisha nguo kwa sababu mtoto anaumwa sana, basi wahi haraka hospitalini. Nakuja sasa hivi, sawa? Gabi alikuwa anasisitiza vile. Sandra hakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana tu na kile ambacho mume wake Gabi alikuwa amezungumza, kwamba alikuwa anapaswa kutangulia hospitali na mtoto ambaye huyu alionekana kuwa katika mstari wa umauti na kifo. Uhai wake ulikuwa ni wa kusuasua, kama wazazi walikuwa wanahitaji kuokoa maisha yake kwanza. Tukielekea tena upande wa pili, nje ya nyumba ya Kauthari alionekana Majidi ambaye huyu alikuwa na wasiwasi hivi. Alisimama kwa muda kidogo, macho yake aliangalia mlango wa nyumba ile ambao ulionekana kuwa na kufuri kubwa. Ni wazi kabisa kwamba hakukuwa na mtu ndani. Akiwa anapigwa na mwanga wa taa uliokuwa unatoka katika maeneo mbalimbali ya jirani, alitoa sigara na kisha kuwasha, alafu alitafuta sehemu nzuri ya kukaa. Alipoipata alisogea na kisha kuweka makalio yake. Pafu moja la moshi wa sigara ulipotoka puani mwake, alitoa chupa ya pombe na kisha alikunywa, akawekeza macho yake kwenye mlango wa nyumba ile. Kimya kilitawala zaidi ya dakika mbili nzima. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Kauthari hakuwa ndani, na ndio maana kimya kilikuwa kimechukua nafasi mno. Itakuwa ameelekea wapi? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali bila kupata majibu kamili. Aliendelea tu kunywa pombe mpaka chupa pamoja na sigara zilipokwisha. Akili ya kuondoka katika eneo hilo ilimfikia. Alianza kunyanyuka, lakini aliona kama kulikuwa na gari lilikuwa linatembea kwa mwendo wa kinyonga hivi kivulini. Macho yake yakatuama katika eneo ambalo gari lilipo. Aliona kulikuwa na gari Toyota VX nyeupe lilikuwa linasimama kwa pembeni kidogo, na ndani kulikuwa na watu wawili. Mmoja alikuwa ni Kauthari na mwingine alikuwa ni Remi. Aliwatambua wote wawili. Aliwatazama kwa makini mkubwa sana. Katika moyo wake wivu ulimjaa, chuki pia ikamjaza hasira. Alishindwa kabisa kuzuia hasira zake kwa kile ambacho alikuwa anakishuhudia. Akili ya kumfanyia tukio baya Remi ilimwingia, akajikuta alikuwa anamtazama kwa zaidi ya dakika mbili nzima, na huku alikuwa anapanga kitu gani hasa afanye. Akapeleka macho yake katika upande wa pili katika eneo lile. Pembeni aliona kulikuwa na duka la pembejeo. Hawawezi kukosa bisibisi hawa. Alikuwa anazungumza pale Majidi na kisha alinyanyuka na kwenda hadi katika lile duka. Huku nyuma wakina Remi walikuwa wanazungumza mambo mengi wakiwa bado kwenye gari, na kisha walishuka na kuingia ndani, na huku kila mtu alikuwa na tabasamu lililopitiliza. Remi alifurahia sana kuona amani ilikuwa imerejea katika maisha yake. Alikuwa anafurahia pia kumwona Kauthari alikuwa mbele yake, na tena alikuwa anamjali kuliko hata ilivyokuwa kwa Majidi. Kwa sasa ni kuachia hapa nje ama tuingie mpaka ndani? Remi alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama Kauthari usoni. Tuingie mpaka ndani kabisa kama utojali Remi. Alafu nilikuambia kuhusiana na kuswali, hata sio umefikia wapi? Kauthari alikuwa anauliza pale swali. Kusema kweli kabisa bado sijaanza mpenzi wangu. Lakini sasa nilisema kwamba nitaanza leo usiku. Lakini swala la ndoa yetu si bado liko pale pale? Remi alikuwa anauliza pale kwa kubadilisha mada kwa makusudi kabisa. Ndio, wala usijali kabisa Remi. Na kusema kweli kabisa najiona nimekufa na kuoza kwako Remi. Unajua wewe ni mwanaume wa pekee sana katika uso wa dunia. Alikuwa anazungumza vile Kauthari na huku alikuwa anajaribu kuzuia machozi ya furaha yasimdondoke. Wapo wengi sana wenye upendo wa dhati mpenzi wangu. Lakini shida ni kumjua ni nani ana upendo wa dhati. Hata wengi mimi siwataki kabisa Remi. Nachojua ni kwamba mmoja ndio tu amebakia ambaye ni wewe. Unanipenda mpaka kuna nyakati ambazo naogopa. Nasema huyu mwanaume si anaweza kujiua kwa ajili yangu.
Alikuwa anazungumza pale Kauthari, na huku alikuwa anapeleka mkono katika eneo la jicho la kulia la Remi na kisha kutoa kidudu ambacho kilikuwa karibu na jicho lake. Nashukuru sana baby. Alikuwa anazungumza pale Remi na kisha alimtazama Kauthari kwa sekunde chache. Kibaridi ambacho kilikuwa kinatokana na mawingu yaliyotanda kiliwakumbusha kwamba wako katika eneo salama ambalo wangeweza kufanya kila aina ya mahaba, na walikuwa wanajua hilo. Kwa sasa taratibu Remi aliweka mkono wake katika kiuno cha Kauthari na kisha akamtazama usoni na kuzungumza. Una sura ya upole sana mpenzi. Aibu pia ndani yako inathibitisha uzuri uliokuwa nao. Macho yako madogo yenye kunitazama mimi peke yangu wakati ambapo nakuoa, naona yakiwa na machozi yaliyojaa upendo wa dhati ndani yake, na usiruhusu kabisa yadondoke. Una mdomo mzuri sana wa kulitamka jina langu, na napenda pale ambapo unatamka neno na kupenda Remi. Kauthari, huenda wewe ndio Hawa wangu ambaye ulitoka katika ubavu wangu tangu siku ya kwanza kabisa ya dunia kuumbwa. Kwa sababu kusema kweli kabisa tumepitia mambo mengi sana ambayo tunapaswa kumsimulia kila mmoja katika hii dunia. Daftari letu la mapenzi litakuwa na michoro mbalimbali iliyojaa makovu ya maumivu, lakini yote ni kutokana na upendo wa dhati ambao upo katikati yetu. Wewe ni zaidi ya pumzi kwangu Kauthari. Wewe ni zaidi ya mwanamke ambaye utabaki kuwa na mimi kuanzia leo, kesho, mpaka siku nitakayotangulia mbele za haki pia. Unajua ulikuwa chaguo la moyo wangu tangu siku na kuona kwa mara ya kwanza kabisa. Uzuri wako, sura yako ndogo ndivyo vilivyoniambia wazi kabisa kwamba nilikuwa nakuhitaji mno. Na baada ya wiki mbili ama hata wiki moja ijayo, na kuahidi kabisa kwamba nitalikamilisha hili. Sitaki kuamini kwamba eti ni kweli na kwenda kufunga ndoa na wewe, mwanamke ambaye nampenda kuliko mwanamke yeyote katika uso wa dunia. Na kusema ukweli kabisa, moyo wangu utakuwa na furaha sana siku ambayo nitalikamilisha hili. Alikuwa anazungumza pale kwa urefu kabisa Remi, na kisha aliweka kituo. Maneno yake Remi alimdondosha machozi Kauthari. Alijikuta alikuwa analia kwa furaha na kuwa mpole. Alikuwa ameweka tabasamu katika uso wake. Uzuri ambao Kauthari alikuwa nao ulijidhihirisha waziwazi kabisa. Kile ambacho alikuwa amekisikia kilimrudisha katika maisha mapya. Lakini sasa Remi, naomba uniambie ukweli kabisa kama na wewe pia hautokuja kuniumiza. Kauthari alikuwa anazungumza pale kwa hisia kali kweli kweli, na huko machozi alikuwa anamtoka. Remi alitumia ulimi wake kupitisha katika mifereji iliyotenganisha mashavu na pua, na kisha akaramba kila chozi ambalo lilikuwa linamdondoka Kauthari. Mara baada ya kumaliza akazungumza kwa sauti ya mahaba kabisa. Katika dunia yangu imebakia nafasi moja tu ya kumchagua mwanamke wa muhimu ambaye atasimama katika eneo ambalo mama yangu ameliacha. Na nafasi hiyo umepewa wewe Kauthari. Nafurahi sana kusikia maneno mazuri na matamu kutoka kwako. Nimekupatia hii nafasi na natumaini kabisa kwamba utaifurahia vilivyo. Alikuwa anazungumza pale Remi. Nafurahi sana kusikia maneno mazuri sana na matamu kutoka kwako Remi. Na naweza kusema kwamba wewe ndio mwanamume wa ndoto zangu. Mwanamume ambaye nilikuwa namtafuta kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Hakika nimeamini kabisa kwamba mume au mke mwema anatoka kwa Mungu. Nakushukuru sana Remi. Nakushukuru sana kwa kila kitu. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Hata mimi nakushukuru sana pia mpenzi wangu. Na ashukuriwe sana Mungu wetu pia. Alikuwa anazungumza pale Remi na kisha kutazama saa yake. Aligundua kwamba ilikuwa ni saa 4 za usiku. Basi naomba nikuachie mpenzi wangu ili kusudi kesho niwahi katika kikao cha wanakamati wa ndoa yetu. Si unajua tena mambo yanakwenda chap chap we. Alikuwa anazungumza pale Remi. Kauthari alimtazama Remi vizuri na alikuwa anatamani asiondoke katika mikono yake.
Alikuwa anatamani abakie mahali pale ili kusudi aendelee kusikiliza maneno mazuri ambayo alikuwa anamueleza, lakini sasa ilikuwa haina jinsi zaidi ya kumruhusu aende. Najua unataka nibakie pamoja na wewe, sio? Ndio mpenzi. Ama ngoja kwanza basi nikakuchukulia kitu ambacho nimekutengenezea. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Ni kitu gani tena hicho? Ni siri yangu hiyo, lakini nilikitengeneza maalum jana usiku kwa ajili yako. Nikasema kwamba nitakibeba nikiwa kazini, lakini nikajikuta nilikuwa nimesahau. Wacha kwanza nikakuchukulie, usiondoke sawa? Alikuwa anazungumza pale Kauthari na kisha alishuka kwenye gari. Macho ya Remi yalimtazama Kauthari ambaye aliingia ndani na huku alikuwa anaonekana alikuwa na furaha kubwa. Akarudisha macho yake katika simu yake, akachati kidogo na kisha kurudisha tena mfukoni. Najiona kabisa kwamba maisha yangu yanakwenda kuwa mengine kabisa kuanzia sasa. Najiona kama ni mtu mwenye amani kubwa zaidi katika maisha yangu. Alikuwa anajisemea vile katika moyo wake Remi, na huku alikuwa anatazama katika mlango wa nyumba ya Kauthari. Alimuona Kauthari alikuwa anatoka na mfuko mdogo mikononi. Remi alitabasamu, lakini sasa alishangaa sana kumwona Kauthari alikuwa amesimama na huko macho yake alikuwa ametoa. Na kisha akamsikia alikuwa anauliza, Majid, unataka kitu gani kwangu? Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo ilimshtua kweli kweli Remi. Ilibidi sasa ageuke nyuma yake, akakutana na Majid ambaye alikuwa na hasira mno. Ilibidi akae vizuri ili kusudi kumkabili. Majid, hebu kuwa na akili basi. Unajua unanifanyia vurugu nyumbani kwangu. Sijui kama unanisikia. Toka nyumbani kwangu sasa hivi. Kauthari alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anapiga hatua mpaka sehemu ambayo gari lilikuwepo. Majid alionekana kushika bisibisi kwenye mkono wake na huku hasira zilikuwa zimemjaa. Naye alipomuona Kauthari akiwa anamfukuza, ndio alikuwa anazidi kujawa na jaziba zaidi. Nataka nimuonyeshe huyo mbwa madhara ya kutembea na wake za watu. Alikuwa anazungumza pale Majid kwa hasira na huku alikuwa anataka kumshika Remi, lakini Remi tayari alikuwa ameshashuka kwenye gari na kumsogelea Kauthari. Majid, kuwa na akili. Nani mke wako? Unanijua mimi hapa? Uliniachia kipindi gani Majid? Na nilikuwa katika hali gani? Alikuwa anauliza pale maswali Kauthari kwa hasira. Kauthari, wewe ndio mke wangu mimi, na utabaki kwa mke wangu hata iwe vipi. Mke wangu wewe. Dunia nzima kila mtu anajua kwamba mimi nilikuwa wewe. Kwa sasa ikawaje? Ni hivyo tu. Lakini Kauthari, ni kwa nini unapenda kunitesa kama hivi? Ni kwa nini Kauthari? Majid sasa akajikuta alikuwa anapunguza hasira na anakuwa mdogo. Maumivu ya moyo wake yalikuwa yanamwandama na machozi yalianza kumtoka pia. Alikuwa analia kama mbwa Majid. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anamwonea huruma. Ndio kwanza Kauthari alikuwa anamtazama Majid na kumwambia, hapa nyumbani kwangu sio sehemu ya kilio Majid, na sikutegemea kabisa kama ungekuja hapa na kunililia. Toka kwangu na usiniwekee uchuro kabisa hapa Majid. Kauthari, ina maana kwamba ni kweli kabisa mapenzi yangu yote kwako yalishakufa? Upo wapi ule upendo mkubwa kabisa ambao ulikuwa nao kwangu? Upendo ulishakwisha kabisa Majid. Alafu sijawahi kabisa kukupenda. Ni hivyo tu nilikuwa nakuigizia. Kutoka nyumbani kwangu Majid. Mimi nitabaki na Remi tu katika maisha yangu yote. Wewe ulinidhalilisha kwa kila mtu, na ulikuwa unanifanya nijione kwamba ni mwanamke ambaye hana kabisa thamani katika dunia. Nilikuwa natamani hata kujiua kabisa Majid. Kumbuka kwamba wewe ndiye ulimuua mtoto wangu Husna. Majid, usinifanye nipandwe na hasira hapa dhidi yako, ili hali kila kitu ambacho kilitokea nimeamua kukifuta. Nenda kapambane tu na maisha yako. Kila kitu ambacho nilifanya mimi na wewe kiwa historia tu. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Maneno yake yalimpandisha hasira Majid ambaye alishikilia vyema bisibisi ambayo alikuwa ameishikilia, na kisha alimtazama Remi ambaye alikuwa anatingisha kichwa chake. Alipiga hatua kumfuata, lakini mkwara dume ambao Kauthari alikuwa ameutoa ulifanya Majid asite kidogo. Nakwambia ukweli kabisa Majid, kama utathubutu kumgusa Remi hata mkono wake tu, maisha yako yataishia siku ya harusi yetu.
Na kuhakikisha kabisa kwamba nitakuua. Kama unabisha basi thubutu kumgusa Remi. Remi, usikimbie. Nataka nimuonyeshe nini maana ya msemo wa kwamba muogope sana mtu mkimya. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Majidi alikuwa anashuhudia kauli ile kama miongoni mwa kauli ambazo zimetolewa na mwanamke mzembe tu, mwanamke mpole asiyekuwa na sauti kwake. Kwa sasa alimsogelea Remi na kutaka kumshika, lakini alisukumwa na Kauthari. Nimesema kwamba toka. Kauthari alikuwa anazungumza pale kwa sauti na huku alikuwa anamwitia Majidi mwizi. Majidi aliona kwamba sasa hiyo sio sehemu ya kukaa. Alikuwa anaogopa sana kuitirishiwa mwizi. Na anasema kabisa kwamba nitahakikisha kwamba hakuna ndoa ambayo itafanyika kati yenu nyinyi wawili. Hilo nitahakikisha. We boya, nakwambia kweli kabisa kwamba jiandae na kifo. Alikuwa anazungumza pale Majidi kisha aliondoka zake mahali pale, lakini kichwani mwake alikuwa ameshapanga kufanya jambo mbeleni, jambo ambalo lingehatarisha uwepo wa ndoa kati ya Remi pamoja na Kauthari. Tukielekea tena kule upande wa pili nyumbani kwa Sandra, huko kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Unataka kwenda wapi usiku wote umpenzi? Hiyo ilikuwa ni sauti ya Rosie. Alikuwa anamuuliza pale swali Bwana Gabi, na huku alikuwa anamtazama ambaye huyu alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuondoka kuelekea hospitali. Nahitaji kwenda hospitali mara moja. Hivyo najua ilikuwaje mpaka mtoto akaumwa. Ama unataka kwenda tu hujui chochote ambacho kimetokea? Kwanza sikiliza basi. Mwenzako nimemisi sana. Rosie, wacha kwanza nikirudi toka hospitali nitakupatia, sawa? Nitakupatia kweli tena, unasikia eh? Gabi, usitaki kabisa kunifanya mimi mtoto mdogo. Naumia sana yani. Mimi nakaa tu na hamu zangu alafu wewe upo sijui unasemaje? Rosie alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya kufoka kidogo na kisha alipiga hatua na kumsogelea Gabi ambaye huyu alikuwa anamtazama. Alipofika karibu yake alidondosha kanga makusudi kabisa ambayo ilikuwa katika mwili wake na kila kitu sasa kilikuwa wazi. Pombe yote ambayo ilikuwa kichwani kwa Bwana Gabi ilimpatia mawazo mengine kabisa. Akasahau kabisa kama alikuwa anahitajika kwenda kumuona mtoto huko hospitali. Lakini tambua kwamba mtoto anaumwa sana Rosie. Kwani si una mashine baby? Na mimi nina mashine pia. Njoo uweke hapa na tena nakupatia kwenye sofa leo, ama hata kitandani, ni wewe tu uchague ni wapi ambapo nataka. Kama mtoto hata mimi nitakupatia baby. Alikuwa anazungumza pale Rosie kwa sauti ya madeko. Yaani we mwanamke jamani, unajua kabisa mimi napenda hivyo vitu ambavyo unanipa. Basi na wewe huachi kabisa kunitega. Alikuwa anazungumza vile Bwana Gabi na kisha alivua suruali yake. Hakuna chochote ambacho kilifuata pale zaidi ya kutafuta mtoto mwingine. Gabi alikuwa amesahau kabisa kwamba mke wake Sandra alikuwa ametangulia na mtoto hospitali na yeye alikuwa anatakiwa kuwahi huko hospitali kutazama hali ya mtoto. Lakini tukielekea huko hospitali ambako Sandra pamoja na mtoto alikuwa ameelekea, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mama, kusema kweli kabisa mtoto anaumwa na Gabi nimemsubiria sana mpaka muda huu hajaja bado. Na kwamba uje mara moja hapo hospitali kama inawezekana mama. Alikuwa anazungumza pale na simu Sandra, na huyu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa ni mama yake mzazi. Jamani Sandra, mtoto anaumwa tena? Ni kitu gani anaumwa? Amekunywa sumu mama. Madaktari wanaendelea tu kumsaidia na kutaka kuokoa maisha yake. Sijajua kama atakuwa mzima ama la. Mungu wangu. Basi wacha kwanza nijiandae mara moja na kuja sasa hivi, sawa? Sawa mama. Na hizi mnarudisha kwa daktari, lakini niko huku karibu na wodi ya wazazi. Naamini kabisa ukifika utanikuta. Alikuwa anazungumza pale Sandra na kisha alikata simu ile, akarudisha kwa daktari ambaye alikuwa pembeni yake, na kisha kurejea tena katika hali ya kujinamia. Mawazo yalikuwa mbele yake Sandra. Alikuwa anawaza tu kuhusiana na afya ya mtoto wake Zuhura. Alikuwa anawaza hatima ya mtoto yule ambaye hakufikisha hata miaka miwili. Taratibu machozi yalianza kumdondoka. Kusema kweli kabisa, sikutegemea kuwa mwanangu kuna siku atakuja kuumwa kama hivi. Na sikuwa nimedhani kabisa kama ile sumu kuna siku ingetumiwa na mwanangu.
Zuhura mwanangu, mbona umeniweka mama yako katika njia panda kiasi kama hiki? Ni kitu gani ambacho umefanya mwanangu? Ona mama yako anahangaika sana hapa. Alikuwa anajisemea vile tu Sandra. Maumivu makali alikuwa anapita katika moyo wake. Akajiona kwamba alikuwa ni mkosefu mkubwa. Alikuwa anatamani kurudisha muda nyuma, lakini ilikuwa inashindikana. Akili yake ikamruka muda mfupi tu, hata kukaa katika benchi alishindwa. Akajikuta alikuwa anasimama na kwenda mpaka kwenye chumba cha daktari. Alijaribu kugonga lakini hakukuwa na mtu. Gabi nayo usikute kapitiwa na usingizi huko nyumbani. Kasahau kabisa kwamba kuna kuja hospitali. Alikuwa anazungumza vile mwenyewe Sandra kwa sauti. Watu wengine ambao walikuwepo mahali pale wakiwasimamia wagonjwa wao walikuwa wanamuona jinsi vile ambavyo Sandra alikuwa anazungumza peke yake. Kila mtu alibaki mdomo wazi tu, na huku wengine walikuwa wanajaribu kutafsiri hali ambayo alikuwa anapitia Sandra. Mzazi wa Zuhura, Gabi, tafadhali. Hatimaye sauti ya daktari ilisikika nyuma yake. Nipo hapa dokta. Nipo mimi hapa. Sandra alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anageuka na kumtazama daktari. Njoo tafadhali. Sawa dokta. Sandra alipiga hatua mpaka katika chumba cha daktari na kukaa kwenye kiti. Macho yake yalitua kwenye daftari kadhaa ambazo zilikuwa juu ya meza. Daktari akamtazama Sandra kisha alivua miwani yake na kuanza kuzungumza. Sasa dada, mtoto wetu anaumwa sana. Sumu ni kali sana na inaendelea kumtafuna taratibu. Afya yake imekuwa sio nzuri hata kidogo. Nashindwa la kuzungumza hapa, lakini kiufupi ni kwamba pesa inahitajika zaidi ya shilingi milioni 50 ili kusudi mtoto apate kuokoka maisha yake. Tutatumia mionzi ili kusudi kuondoa kansa ambayo ndiyo imesababishwa na sumu. Vinginevyo taarifa mbaya kuhusu mtoto inaweza kutolewa. Alikuwa anazungumza vile daktari na huku alikuwa anamtazama Sandra. Macho ya Sandra yalishindwa kabisa kuvumilia maumivu ambayo alikuwa anapitia. Akajikuta alikuwa anadondosha machozi ya taratibu. Kilio cha kwikwi kilikuwa mbele yake. Alikuwa anafikiria tu ni wapi ambako angepata pesa nyingi kama zile kwa ajili ya kumtibia mtoto wake. Na tena kwa usiku ule ule. Alikosa kabisa majibu. Nitatoa wapi mimi pesa jamani dokta? Nakuomba basi daktari msaidie mwanangu tafadhali sana. Alikuwa anazungumza pale Sandra na huku alikuwa analia. Hapo nimezungumza hivyo kama kukurahisishia tu. Na kuna kampuni ya watu wa Uingereza hapa ambayo yanatibu watu aina kama ya hii ambayo mtoto wako anaumwa. Wao wanalipia nusu gharama kwa sababu wapo katika majaribio ya hizo mashine za mionzi. Vinginevyo ungelipa zaidi ya shilingi milioni 100 na ungekwenda kutibiwa Ulaya kabisa, na tena ingehitajika ndani ya siku moja tu uwe na kila kitu. Kwa sasa imekuwa ni kama bahati gharama yake kwa nusu milioni 50. Daktari alikuwa anazungumza vile. Kauli zake zilikuwa zinamkata maini kabisa Sandra. Alibaki alikuwa amejinamia tu na huku alikuwa anadondosha machozi. Alikaa kimya kwa zaidi ya dakika 2 nzima na huku alikuwa anadondosha machozi. Akaamua kuondoka ndani ya ofisi ya daktari bila hata kuzungumza alikuwa anaelekea wapi. Akiwa anatoka katika ofisi ya dokta alikutana na mama yake mzazi ambaye alikuwa anaonekana kama vile alikuwa na haraka sana hivi. Akasimamishwa. Kuna kitu gani tena Sandra mwanangu, mbona unalia kama hivyo? Mama Sandra alikuwa anauliza pale swali. Ni pesa mama. Ni pesa. Sandra alikuwa anazungumza vile, lakini muda wote kilio kilikuwa mbele yake. Jamani sasa Sandra, si useme kuna kitu gani? Unaposema pesa tu mimi nakuwa sikuelewi unamaanisha kitu gani? Milioni 50 mama, mimi nitatoa wapi jamani? Ni mtihani gani huu Mungu ananipatia sasa? Mbona ananitesa kiasi kama hiki? Hebu kaa hapa kwanza mama, na kwenda kuzungumza kwanza na Majidi. Alikuwa anazungumza pale Sandra na huku alikuwa amechanganyikiwa, asijue kabisa kwamba hata majina alikuwa anachanganya. Alimwacha mama yake mahali pale, naye alikwenda mpaka kwenye gari na safari ya kuelekea nyumbani ilianza. Sandra alikuwa anamaanisha kwamba anakwenda kwanza kuzungumza na Gabi mumewe na sio kuzungumza na Majid kama ambavyo alikuwa amezungumza. Ni kwamba alikuwa amechanganyikiwa mpaka alikuwa anachanganya na majina.
Sandra akiwa barabarani alikuwa ni mtu wa mawazo sana muda wote. Hakuna kitu ambacho kiliweza kutulia katika ubongo wake. Bahati nzuri ni kwamba ulikuwa na usiku, kwa hivyo magari barabarani yalikuwa yamepungua. Vinginevyo kama ingekuwa ni mchana na magari yakiwa ni mengi, basi lazima tu angesababisha ajali. Ni kwa nini lakini Gabi ameshindwa kabisa kuja hospitali kwa muda wote huu? Ni kwa nini ameshindwa kuja hospitali na anajua kabisa mtoto anaumwa? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali Sandra bila kupata majibu. Alikuwa anajaribu kuumiza kichwa chake, lakini majibu kamili alikuwa amekosa. Kwa mwendo usiokuwa wa kawaida alifika nje ya geti la nyumbani kwake na kisha alisimamisha gari. Alikwenda kugusa geti kama lilikuwa limefungwa, lakini aliona lilikuwa halijafungwa. Kwa maana kwamba wameshindwa kabisa hata kufunga geti usiku wote huu jamani. Alikuwa anazungumza pale tu Sandra, na huku alikuwa anaingia ndani, macho yake yalisafiri mpaka kwenye dirisha la sebuleni. Sandra alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa amewehuka hivi. Mikono yake ilikuwa inakwenda juu na kurudi chini muda wote. Alikuwa anavuta hisia na kujiuliza kitu gani haswa ambacho kilikuwa kinaendelea hapa sebuleni. Wasiwasi ukampanda mara baada ya kuhisi kulikuwa na hali ya tendo la ngono lilikuwa linafanyika ndani kwake. Sitaki kabisa kuamini kile ambacho nakiona. Mungu wangu, isiwe kweli kabisa kile ambacho nafikiria. Alikuwa anazungumza pale Sandra na kisha kupiga hatua za haraka haraka mpaka mlangoni. Kwa bahati nzuri ni kwamba mlango ulikuwa wazi. Kwa sasa alipogusa tu kitasa mlango ulijifungua na mguu wake wa kulia ulianza kuingia ndani, na huku alikuwa anafuatiwa na mguu wa kushoto. Fumanizi lilikuwa mbele yake. Alimuona mume wake Gabi alikuwa anaendelea kupigilia tu misumari juu ya kiuno cha Rosie. Sauti ya Rosie akimaanisha kwamba raha alizokuwa anapata zilikuwa ni kubwa, ilikuwa juu muda wote. Alikuwa anagugumia tu kwa kulalamika, na huku alikuwa anasisitiza kwamba Gabi aendelee kuzidisha kasi ya mapigo. Gabi, unafanya kitu gani? Alikuwa anazungumza pale Sandra, na huku alikuwa anamtazama Gabi ambaye alimuinua Rosie. Ni kwa nini umerudi ghafla? Gabi alikuwa anafoka vile. Gabi, kwani mimi nimekukosea kitu gani baba yangu? Ni kitu gani ambacho kwangu ulikuwa unataka na sikuwa nakifanya baba? Ni kitu gani? Niambie basi baba, labda kipo. Alikuwa anazungumza pale Sandra kwa sauti ya upole, na huku machozi alikuwa anaanza kumtoka. Nakuuliza swali Sandra, ni kwa nini unarejea nyumbani muda kama huu? Ni kwa nini? Gabi alikuwa anazungumza pale kwa kufoka ili kusudi kujilinda. Nilikuwa naamini kabisa kwamba wewe ndio mwanamume pekee ambaye naweza kukuonyesha mapenzi ya dhati Gabi. Na kisha ukadumu na mimi miaka yote. Ukabakia katika upande wangu. Lakini ukweli haujawa kama hivyo ambavyo nilikuwa natarajia. Ipo wapi thamani ya ubaba ambayo nilikupatia Gabi? Ipo wapi thamani ya kukuita mume wangu? Kama ikiwa kila mtu anaionja tu tupu yako Gabi, na tena usipokuwa na haya unampa mpaka Rosie mfanyakazi hapa ndani. Kuna kitu gani ambacho amenizidi huyo mwanamke mimi Gabi? Yeye anakula kwangu. Nikivaa nguo kama nikiichoka nampatia yeye. Kila kitu ambacho anafanya anafanya kwa idhini yangu mimi. Na hata mshahara wake mimi ndio namlipa Gabi. Lakini baba yangu yote umeona hapana. Umediriki kuniumiza katika siku hii ambayo nahitaji zaidi msaada wako. Siku ambayo nahitaji zaidi msaada wako kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtoto wetu Zuhura Gabi. Ni kwa nini msingevumilia japo kwa leo tu siku hii ipite, na kisha mkaja hospitalini kupambana na afya ya mtoto na huu uchafu mfanye hata wakati mwingine Gabi? Sandra alikuwa anazungumza kwa sauti ya uchungu mno. Kila neno ambalo alikuwa anatoa katika mdomo wake lilikuwa linaambatana na kigugumizi pamoja na tone la machozi. Ilikuwa inaonyesha alikuwa anaumia sana kwa mambo yote mawili. Jambo la kwanza kabisa ni hali ya mtoto wake hospitali. Jambo la pili ni kuja kumfumania mume wake Gabi akiwa anafanya mapenzi na Rosie. Moyo wake uliingia katika aina mpya ya maumivu, maumivu ambayo hakuwa ameyatarajia kabisa angepewa na mwanamume ambaye alikuwa anampenda kupitiliza.
Sandra akajikuta alikuwa anamtazama Rose kwa uchungu mkubwa. Alikuwa anatamani hata kummeza huyu mwanamke, lakini sasa alikuwa anashindwa kufanya kama hivyo. Alikuwa anatamani kumpiga na kitu chenye ncha kali pale pale, lakini uwezo wa kufanya kama hivyo alikuwa amekosa. Alikuwa ni kama vile zezeta aliyerogwa. Mwili wake ulikuwa umeishiwa nguvu na kilio kilikuwa mbele yake tu. Sandra. Rose mdogo wangu, kwa sasa ni kweli kabisa umeshindwa kutafuta mwanamume mwingine huko nje, mpaka ukaamua kutoka na shemeji yako Gabi. Kweli umeshindwa kabisa kuniheshimu hata mimi dada yako ndani ya nyumba? Alikuwa anazungumza pale Sandra. Rose alikuwa kimya tu muda wote, na huku alikuwa anaendelea kudosadosa vidole vyake. Uoga ulikuwa umemwingia. Alikuwa anajiona kama amekuwa mkosefu hivi, lakini sasa alipokumbuka kwamba naye alikuwa anahitaji kukaa katika ile nyumba kama mama mjengo, ikabidi sasa ajitutumwe na kisha kuzungumza. Sasa kama wewe umeshindwa kumpatia mume wako kile ambacho anakitafuta kwangu, ni kwa nini mimi nisimhudumie? Gabi, sijui kama unamsikia Rose kile ambacho anazungumza. Sandra alikuwa anauliza pale swali. Namsikia ndio, tena sana tu. Na ni kwa nini umetoka hospitali muda huu? Mtoto umemwacha na nani ya hospitali? Swali la Gabi ambalo alikuwa ameliuliza toka mara ya kwanza kabisa aliendelea kuliuliza. Sandra akajikuta alikuwa anamtazama Gabi kuanzia juu mpaka chini kabisa. Akarudisha macho kwa Rose ambaye huyu bado alikuwa kama alivyozaliwa, na huku sura isiyokuwa na aibu ilikuwa inaendelea kujiimarisha vyema katika uso wake. Nitakurudia Rose. Wacha kwanza nipambane na mwanangu. Nasema kwamba nitakurudia. Alikuwa anazungumza pale Sandra na kisha kuweka kituo, alafu akarudisha macho kwa Gabi na kuzungumza. Ili kusudi mwanao apone inahitajika pesa milioni 50. Na kuomba uje hospitali Gabi. Alikuwa anazungumza pale Sandra na huko machozi alikuwa anamtoka, na kisha huyo alifungua mlango na kuondoka mahali pale, lakini alikuwa anatetemeka mno. Hakuona kabisa kama alikuwa anapaswa kugombana na Rose kisa Gabi kwa muda ule. Badala yake alikuwa anatakiwa kumweka kwanza mtoto wake sawa. Mara baada ya hapo ndipo sasa angemrudia Rose. Sandra alipofika kwenye gari aliwasha, na safari ya kuondoka mahali pale ilianza mara moja. Lakini hasira, jazba pamoja na machukizo yalikuwa mengi katika kichwa chake. Alikuwa anajuta ni kwa nini alikuwa amekwenda katika ile nyumba ili kusudi kumpatia taarifa mumewe Gabi. Alikuwa anajuta ni kwa nini alikuwa ameanza kuona dalili, lakini alikuwa anazipuuzia. Kichwa chake Sandra kilikuwa kinamgonga mno. Tukielekea tena upande wa pili, tunafika ndani ya klabu ya usiku ambayo inaitwa Elements iliyopo Oyster Bay katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Huko alionekana Betty, Joyce pamoja na Mahira walikuwa wamevalia mavazi yenye kuonyesha sehemu kubwa ya miili yao. Waliunda utatu wenye kupendana, wakiwa kama wasichana watatu wanaokwenda na wakati. Waliendelea tu kucheza mziki na kujidai mno. Kila mtu katika mkono wake alikuwa ameshikilia kinywaji cha pombe kali, na huku alikuwa anasogeleana na kuzungumza kwa sauti za chini. Sauti zao hazikupata kusikika sana kutokana na ukubwa wa sauti ya mziki ambao huu ulikuwa unaendelea kulindima mahali pale. Watu mbalimbali pia walikuwa wamejiachia, na huku vijana wa kiume walikuwa wanawabambia vijana wa kike. Wapo ambao walikuwa wanaingiza mikono katika nyeti zao, wapo pia ambao walikuwa wanabadilisha na mate, na wengine walikuwa wanajishikashika katika sehemu zao za siri. Hasa wanaume ungeona walikuwa wanapitisha mikono katika sehemu zao za siri na kuweka sawa ili kusudi mkongojo usiendelee kusimama zaidi na kufanya sehemu ya mbele kujitutumua. Mdundo baada ya mdundo ulikuwa unaendelea kusikika ndani ya klabu. DJ alikuwa anabadilisha raha kuanzia bongo flavor, mziki wa nyumbani, afro pop pamoja na kwaito, na kisha alihamia katika mapiano ambapo alizipiga kwa zaidi ya masaa 3. Joyce, ile firimbi iko wapi? Mbona huipigi tena? Mahira alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama Joyce. Nimechoka jamani, mashavu yananiuma. Nimegeuka kuwa refa, alafu kucheza mdundo mmoja muda mrefu inachosha sana. Nataka niimbe sasa, aweke hata bongo flavor.
Alikuwa anazungumza pale Joyce na huku alikuwa anamtazama Beti ambaye huyu alikuwa ameanza kuelewa hivi. Hata mimi mwenyewe pia sijui kabisa ni kwa nini hawa ma DJ wamekuwa na utamaduni wa kupiga nyimbo za nchi nyingine. Ndio maana wasanii wetu wanakufa njaa. Yaani muda wote ni ya mapiano tu jamani. Alikuwa anazungumza pale Beti na kisha alisongea pembeni kidogo na kuegemea ukuta. Yaani huu ni ujinga tu. Utakuta msanii anapata 100,000 kwenye mafao yake. Na wakati DJ wangepiga ngoma za nyumbani watu wangecheza na kuimba. Na hata hao wasanii wangeingiza mapato mengi kutokana na nyimbo zao kufanya vizuri. Na ndio maana wasanii wetu wamekuwa wanahamahama katika mziki wetu. Hawana kabisa muda wa kuimba nyimbo za Bongo Flava. Mahira alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatazama simu yake. Lakini hata kama mimi ningekuwa ndio msanii jamani, ningeimba tu mziki ambao una trend kwa sasa, kwa sababu ile kusudi uweze kupata nafasi ya kusikika na watu, basi inakubidi uimbe mziki ambao unafanya vizuri. Joyce alikuwa anazungumza vile na kisha alitazama katika eneo la vinywaji. Wasichana hawa walikuwa hapa kwa ajili ya kujifurahisha tu na kugonga nyoyo zao. Walikuwa wanahitaji kupunguza mawazo vichwani. Mahira ndio alikuwa amewaomba wenzake wamsindikize ili kusudi aweze kupoza ubongo wake. Jamani, tunafanyaje sasa hapa? Naona Kema ananicheki hapa kwenye simu. Alikuwa anazungumza pale Joyce na kutazama simu yake ambayo ilikuwa inaingia meseji. Yaani hapa nina hamu sana Beti. Wewe acha tu. Mahira alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Beti, hali ambayo ilimfanya huyo mrembo angue kicheko. Unacheka kitu gani sasa Beti? Ama kisa amesema kwamba anataka kwenda kwa Kema ndio maana unacheka? Alikuwa anauliza pale swali Joyce akionekana kuchukizwa na kitendo cha kuchekwa. Kema alikuwa ni mpenzi wake na Joyce ambaye alikuwa amekubaliana naye kwamba wangekutana klabu, lakini kwa bahati mbaya alikuwa amechelewa kuja. Kwa sasa Joyce anataka kuondoka kwenda kwa Kema au? Mahira alikuwa anauliza pale swali. Ndio anataka kuondoka. Si unajua tena pombe zimeshaanza kushuka chini eh? Nina mzuka kweli kweli wa kufanya. Usijerowesha sasa visivyopaswa kuloweshwa. Beti alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaangua kicheko. Mjinga kweli wewe. Na wewe Aya si anakuja au? Kama kawaida. Hata mimi nakwenda kupokea dozi yangu kutoka kwa Ayani. Alikuwa anazungumza pale Beti na kisha alimtazama Mahira na kumuuliza swali. Kwa sasa wewe mwenzetu utafanyaje? Si tunaondoka au? Kwenda wapi? Twende na wewe ukamtunuku Gabriel hata kwa leo tu jamani. Vinginevyo na wewe hautalala kabisa usiku. Hamu unazisikia ama unazijua? Da. Simpendi kabisa Gabriel kusema kweli. Lakini sasa kwa sababu nimekosa kampani na sitaki kabisa kulala nyumbani leo, basi waacha tuondokeni tu. Alikuwa anazungumza vile Mahira, kisha walianza kuondoka pale klabu. Ayani alikuwa ni mpenzi wa muda mrefu sana wa Beti ambaye waliishi kwa pamoja, ingawaje kuna muda kila mtu alikuwa anaishi kivyake kutokana na maisha vile ambavyo atakavyokuwa yameokongota, ambapo alikuwa na rafiki yake ambaye huyo alikuwa anaitwa Gabriel. Walikuwa wanaishi Masaki katika moja kati ya nyumba ambapo hapo alikuwa amepanga wawili tu basi, Ayani pamoja na Gabriel. Gabriel alikuwa ni mtu ambaye muda wote hakuacha kabisa kumtongoza Mahira, lakini mara kadhaa alikuwa anamkataa kwa kile ambacho alikuwa anakiita mpenzi wake ni Remi. Na kwa sababu alikuwa anampenda sana Remi, basi Mahira hakuona kabisa kama alikuwa anatakiwa kumkubalia Gabriel. Lakini sasa siku hii ya leo, kutokana na ushawishi wa Beti, Mahira akajikuta alikuwa amekubali kuongozana na yeye ili kusudi kwenda kumtunuku kitumbua bwana Gabriel. Lakini sasa huku upande wa pili kwake na Gabriel wenyewe, huku kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Oya, manzi wanakuja hapa leo, ushandazana tayari au? Hilo lilikuwa ni swali la Ayani akimuuliza Gabriel ambaye huyu alisimama katika mlango wake na huku alikuwa anamtazama rafiki yake. Sina mazi yako anakuja au anakuja na rafiki yake? Gabriel alikuwa anauliza pale swali. Ndio wanakuja wote mwanangu, jiandae halafu mpige mikuki ya maana mpaka akitoka kesho asubuhi achechemee. Asikusahau kabisa mwanangu. Si siku zote unamwambia kwamba unampenda na kuzingua eh?
Basi leo ndio nafasi yako mwanangu. Alikuwa anazungumza vile Ayani. Basi usijali kabisa kaka. Nitahakikisha namfanyia vile vitu ambavyo hatokaa kabisa aamini katika maisha yake. Kama masiara vile yani. Manzi amenikataa siku kibao. Manzi amenikataa siku nyingi sana. Alafu leo unakuja kumpiga kiulaini kabisa kama hivi. Basi kweli kabisa mbuzi amefia kwa muuza supu. Umeokota embe kwenye mnazi mwanangu. Sema safi sana. Acha mimi nitulie chumbani kwangu basi. Alikuwa anazungumza pale Ayani na kisha alipiga hatua zake nyume nyume kama tatu hivi. Alafu aligeuka na kupiga hatua nyingine za mbele ili kusudi kwenda katika chumba chake. Gabrieli alimtazama rafiki yake Ayani mpaka anaingia katika chumba chake na kisha aliweka tabasamu na kujiwazia tu katika moyo wake. Na huyu mwanamke akija leo hapa nampiga kavu. Nampa mimba kabisa na ukimwi juu. Na huo ndio utaendelea kumsumbua mazima sasa. Hatakuja kukaa amini kabisa. Ukisikia ndege mjanja kanasa kwenye tundu bovu ndio kama hii sasa. Alikuwa anazungumza vile bwana Gabrieli akionyesha ishara za ushindi. Uso wake ulikuwa umejawa na tabasamu. Aliingia chumbani kwake na kisha alimeza dawa kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume ili kusudi pale tu atakapolianzisha basi iwe amelianzisha kweli kweli. Mara baada ya hapo sasa akarejea tena kitandani ambapo alichezea simu yake kwa zaidi ya dakika 5. Mara ghafla sauti ya kugongwa kwa mlango ilikuwa nasikika. Nani? Gabrieli alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anainuka pale kitandani. Ni mimi Mahira. Oh, sawa nakuja. Alikuwa anazungumza pale Gabrieli na huku alikuwa anapiga hatua mpaka mlangoni na kisha kufungua mlango. Macho yake yalikutana na Mahira ambaye alikuwa bui kabisa amelewa. Pombe zilikuwa katika mwili wake, mdomo wake ulikuwa na kwenda kulia na kushoto. Alikuwa amelewa kabisa mtoto wa kike. Karibu. Asante. Leo nimekuja kukukabidhi ombi lako la muda mrefu Gabrieli, ambalo ulikuwa unalisubiri sana kutokea kwangu. Alikuwa anazungumza pale Mahira na huku alikuwa anaingia ndani. Na kwa sababu mwanamke huyu alikuwa amelewa sana, hakuwa anataka mambo mengi. Alisogea mpaka kitandani na kisha kujilaza. Akamtazama Gabrieli ambaye alikuwa anafunga mlango. Unaishi katika chumba kizuri sana Gabrieli, lakini mimi nitakiboresha siku za usoni. Alikuwa anazungumza pale Mahira. Nitashukuru sana Mahira. Vipi lakini habari za huko klabu ambako mmetoka? Klabu kulikuwa kuna chosha tu. Kumenichosha sana huko. Nikaona tu ni bora nilewe. Alafu najihisi baridi Gabrieli. Hebu nakuomba basi njoo karibu yangu mpenzi. Mahira alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anainuka kwenye kitanda. Alimsogelea Gabrieli pale ambapo alikuwa amekaa na kisha aliweka mikono yake kwenye shingo. Wakajikuta walikuwa wanaingia katika ulingo wa mapenzi kwa kuanza kupapasana mpaka walivua na nguo zote na kubaki kama walivyozaliwa. Vipi, si tunaweza kutumia kinga? Gabrieli alikuwa anauliza pale swali kwa makusudi kabisa. Hapana Gabrieli, mimi nakuamini. Tufanye tu bila kinga kama utojali. Au wewe hauniamini mimi? Hapana, mimi nakuamini sana Mahira. Nilikuwa nauliza tu kama utapendelea kinga ama upendelei kinga basi. Kinga haina radha kabisa Gabrieli. Nataka tugusanishe nyama kwa nyama, sio nyama na ganda la pipi. Sawa basi, hakuna shida. Alikuwa anazungumza pale Gabrieli na kisha alimsogeza Mahira kitandani na shughuli ya mnyanduano ilianzia hapo. Shughuli hii ilikuwa sio ya kitoto haswa. Vijana wa mjini wanaita shosho. Ulikuwa ni mwendo wa bandika bandua. Kila mtu alikuwa anamuonyesha ushirikiano mwenzake, na huku virusi vya ukimwi navyo vilikuwa vinapenya taratibu na kuingia katika mwili wa Mahira ambaye kila dakika alikuwa anagugumia tu kwa utamu. Tukirejea tena huku upande wa pili kwa Sandra. Hatimaye sasa Sandra alikuwa amefika tena hospitali na kumkuta mama yake mzazi. Alimsimulia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea huko nyumbani. Kichwa chake kilikuwa kinawaka moto kisawasawa. Alikuwa anamsimulia mama yake na huku machozi alikuwa anamtoka.
Na alikuwa anajuta kabisa ni kwa nini alikuwa amekwenda kwa Gabi. Kwa sasa umewasha tu au? Mama Sandra alikuwa anauliza pale swali kwa hasira. Ndio mama, nimewasha tu kwa sababu sikuwa na chaguzi ya kufanya. Nimelazimika tu kuacha na kumwahi mtoto huko hospitali. Acha ujinga mwanangu. Unaacha vipi mtu kama yule anafanya mambo kama yale? Unamwacha vipi sasa? Alikuwa anauliza pale swali Mama Sandra. Ni wazi kabisa hakuwa amependa kitendo ambacho kilikuwa kimefanywa na mtoto wake kumwacha Gabi akiendelea kula orodha kutokea kwa Rosie. Kwake alikuwa anahitaji waondoke tena kwa ajili ya kumfuata Rosie na kumfundisha adabu huko nyumbani. Na kwani hakuna uwezekano wa kuondoka wote hapa sasa hivi au? Mama Sandra alikuwa anauliza pale swali. Tuondoke halafu ya nyoko. Unamchekechekea vipi mtu aliyemfumania? Unamchekea wa nini? Unajua madhara yake huko mbeleni Sandra? Unakumbuka Kauthali ilikuwa hivi hivi kama masiara vile. Na mwisho wa siku Majid akaanza kumtaabisha, akawa anamtesa kama mbwa. Yanaweza kukukuta wewe pia hayo. Na wewe unataka kufika kwenye hatua kama hiyo, si ndio? Lakini sasa mama, mimi nitafanyaje? Mwanangu anaumwa sana mama. Nitafanya kitu gani sasa? Wakati madaktari wanaendelea tu na matibabu ya mtoto, sisi tuimarishe na nyumbani pia. Huyu mbwa anatakiwa kuuawa kabisa. Lakini mama, Sandra alikuwa na amaki kweli kweli, na huku alikuwa anarudi nyuma. Mama Sandra alimtazama binti yake na kisha alimsogelea na kumnong'oneza. Ukiona shamba lako linavamiwa na nyani, muue nyani mmoja tu basi. Basi nyani wote watakuwa na adabu. Unamaanisha kitu gani mama kuzungumza kama hivyo? Wacha kwanza nikazungumza na daktari. Nakuja sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Mama Sandra, kisha alipiga hatua mpaka katika chumba cha dokta. Aligonga mlango na kisha akaruhusiwa kuingia. Sandra alibaki nje, alikuwa anafikiria tu kile ambacho mama yake alikuwa amezungumza. Ingawaje lilikuwa ni wazo zuri ndio ambalo hata yeye alikuwa amepanga kulifanya mara baada ya kujua hatima ya mtoto wake hapa hospitali. Lakini sasa ushawishi kutoka kwa mama yake ulianza kumwingia zaidi. Akajikuta alikuwa anawaza tu mwenyewe. Ni kweli kabisa kama Gabi hana habari kabisa na mtoto wake yuko hospitali. Ni wazi kabisa kwamba mapenzi ya dhati yamepungua kwangu. Na kibaya zaidi ni kwamba hata akaunti ya benki ambayo ina pesa ipo kwa jina lake yeye Gabi. Mali zote tulimwandikisha yeye. Sasa hivi ndio anajikuta nakumbuka kauli ya mama. Ni kwa nini nilimwamini Gabi kupitiliza mpaka nikampatia kila kitu? Lakini si alinizalia mtoto jamani. Amenifanya na mimi naitwa mama. Kwa sasa kama baba wa mtoto ana haki zote za kuwa mmiliki wa mali. Hapo sijakosea ndio. Alikuwa anajiuliza vile maswali mwenyewe na kujipatia majibu ndani ya moyo wake, na huku macho yalikuwa katika mlango wa daktari ambako mama yake alikuwa ameingia. Alimuona mama yake alikuwa anatoka nje, naye alikaa vizuri ili kusudi kumkabili mama yake kwa mazungumzo. Mama yake alifika mpaka sehemu ambapo alikuwepo na kisha alizungumza. Sasa twende tukamwashie moto na kisha atupatie pesa milioni 50. Mtoto anaumwa sana na daktari amesisitiza kwamba hiyo pesa ipatikane kwa haraka sana ili kusudi mtoto atibiwe. Lakini sasa mama, mbona mimi nakuwa sielewi? Nimekwambia kwamba twende. Masuala ya kuelewa ama kutoelewa hatupo shuleni hapa. Sawa mama, lakini sasa mtoto wangu si atapona ama? Atapona vipi bila kuwa na pesa? Inahitajika pesa milioni 50 ili kusudi mtoto apone. Pesa sipo kwa mume wako Gabi ama? Na ujinga wako huwa kuandikisha wanaume mali sijui hata utaisha lini. Mama Sandra alikuwa anazungumza vile kisha safari ilianza. Sandra ilibidi amfuate mama yake nyuma nyuma, lakini mazungumzo kati yao yaliendelea tu, na huko Mama Sandra alikuwa anamlaumu sana binti yake. Siku zote nishakwambia mwanangu kwamba mwanamume sio mtu wa kumpatia kitu, lakini hukutaka kabisa kunisikiliza. Sasa huu ni mfano tu, lakini nyuma yake kuna watu wengine wengi tu ambao anawahonga kila siku, na wewe hujui kabisa, na ndio maana hamuendelei.
Alikuwa anazungumza vile Mama Sandra. Lakini sasa mama, ulikuwa unataka nifanye kitu gani wakati yeye ndiyo mwenye mali na ndiyo baba wa watoto wangu? Nilikuwa nampenda sana na bado nampenda sana Gabi. Kwa hivyo sasa alikuwa na haki ya kuongoza kila kitu changu mama. Unafikiri kwamba kama ungekuwa unasimamia wewe mwenye mali zako na pesa zako, haya mambo yangetokea hapa? Ona sasa tunahangaika usiku wa manane na pesa hatuna. Naye huko nyumbani hana muda kabisa na mtoto. Analala tu na kufanya kazi. Lakini Rosie naye lazima nimkomeshe. Hata kaa kabisa amini. Dunia ya kumpa mwanamume pesa ili kusudi ya kupenda ilishapita mwanangu. Ilikuwa ni enzi za uhuru huko. Mama Sandra alikuwa anazungumza pale kwa hasira sana. Alikuwa anamaanisha kwamba zile mali ambazo Sandra alikuwa amekimbia nazo kwa Majidi hakutakiwa kabisa kumkabidhi Gabi. Alikuwa anatakiwa kuziandikisha kwa jina lake mwenyewe. Walifanikiwa kufika kwenye gari ambako mazungumzo hayo yalikoma, na kisha walipanda gari na safari ya kwenda tena kwa Gabi ilianza. Ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa imejaa maneno ya lawama juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea, hali ambayo ilifanya Sandra azidi kuchanganyikiwa zaidi. Akajikuta alikuwa anaendesha gari na huku alikuwa na msongo wa mawazo, kitu ambacho kilimpotezea umakini wa kuzingatia alama za barabarani. Hatimaye mara baada ya muda walifika kwenye mataa ya mzunguko ambayo yalikuwa yanaruhusu magari mbalimbali kukutana, na huku mengine yalikuwa yanatakiwa kusimama ili kusudi kupisha mengine ambayo haya yalikuwa katika barabara nyingine. Sandra alikuwa yuko mbele kabisa. Kwa bahati mbaya alikatiza bila hata kuangalia upande wa pili, ambapo huko lilikuwa limetokea semi-trailer likiwa limebeba mifuko ya saruji. Kutamaki alikuwa ameshachelewa, akajikuta alikuwa anafunga breki ya ghafla. Gari yake ilisimama na kurahisisha seme ile kutua katika gari, na kisha walisogezwa pembeni kabisa ndani ya mtaro, na huku gari yao ikiwa inapinduliwa. Mungu wangu, ina maana kwamba huyu mwanamke ni chizi jamani ama? Kudadeki. Oe, umeona shughuli hiyo? Yaani kachotwa kama alivyo alafu katupa pembeni. Hizo zilikuwa ni sauti za baadhi ya vijana ambao walikuwa wanacheza kamari katika maeneo hayo, na wengine walikuwa kando ya barabara wakitafuta riziki. Wapo ambao waliendelea tu na mishe zao kama kawaida kwa kuamini kwamba pale ile ajali haikuwa inawahusu, lakini pia hofu ya kuibiwa bidhaa zao iliwazuia kwenda kutoa msaada. Lakini pia wapo baadhi ya vijana waliokimbilia kwa ajili ya kwenda kuwasaidia majeruhi. Walipofika mahali pale walikuta gari lilikuwa limepinduka na mvuke ulikuwa unatoka kwa mbele. Sauti ya mwanamke akihitaji msaada ilikuwa inasikika kutoka ndani ya gari, na hiyo ilikuwa ni sauti ya Sandra ambaye huyu alikuwa ametoa sauti mara mbili tu, na alipotaka kuzungumza kwa mara ya tatu alikuwa anashindwa kabisa. Maumivu makali yalikuwa ndani ya mwili wake. Sandra alizimia moja kwa moja pale pale. Baadhi ya vijana walifanya jukumu la kuwasaidia ili kusudi kuwaondoa mahali pale, na huku wengine walikuwa wanaondoka na vitu muhimu ambavyo walivyokuta ndani ya gari. Asubuhi ilikuwa imetia nanga katika jiji la Dar es Salaam. Jua lilianza kuangaza na kutoa karibu mji mzima. Watu mbalimbali walikuwa na kwenda kujitafutia riziki zao siku ya leo. Miongoni mwa watu ambao walikuwa na kwenda katika kutafuta riziki alikuwepo babake na Mahira, ambaye huyu alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini kwake kama kawaida. Akiwa chumbani kwake alijiangalia kwenye dressing table, na huku mke wake alikuwa kitandani amefura kwa hasira. Ndani ya kichwa chake alikuwa anawaza kuhusu binti yake Mahira tu. Alikuwa anachukia tu na kujiuliza ni kwa nini binti yake Mahira hakuwa amerejea nyumbani jana usiku. Mtoto wako hajarejea nyumbani tangu jana usiku, na wewe unaondoka tu, hata sijui unakwenda wapi. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kidogo mama Mahira, na huku alikuwa anamtazama mume wake. Kwani nyumbani hapa juu ama? Baba Mahira alikuwa anauliza pale swali. Sio kwamba hapajui nyumbani baba Mahira, lakini tambua wazi kabisa kwamba yule ni mtoto wa kike. Kulala nje ya nyumba ile hali hajaolewa unafikiri kwamba ni vizuri au? Kama ndoa zenyewe hazina maadili kabisa, na wanaume wajinga ndio wanaoa, unataka afanyaje? Hakuna mwanaume mjinga duniani. Wanaume wote wana akili na hawapendi kabisa kupewa stress. Hivyo nafikiri kwamba mimi ningekuwa na tabia kama za Mahira, tabia za kimalaya malaya kama zile, wewe ungenipenda kweli?
Mama Mahira alikuwa anauliza vile swali. Jicho la kuonya lilitoa kwa mwanamke huyu kutoka kwa Baba Mahira ambaye alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa amepata hasira. Ni mara ngapi nimekukataza kumuita binti yangu malaya? Sasa kama anazo hizo tabia za kimalaya nisizungumze kweli Baba Mahira? Hatuwezi kuficha eti kisa anayefanya ni mtoto wetu Baba Mahira. Mahira anatakiwa kujibadilisha na kuwa msichana mzuri. Dunia sasa imekwisha kabisa. Magonjwa nje nje. Anaweza kujikinga na ujauzito ndio, lakini ugonjwa je? Labda mimi nakosea hiki ambacho nazungumza Baba Mahira. Lakini tu nasema ukweli kabisa, mtoto wetu hana tabia nzuri. Alikuwa anazungumza vile Mama Mahira. Mimi najua wazi kabisa kwamba unamshikia sana Mahira, lakini ukweli ni kwamba Mahira atabakia kuwa hapa na atarejea tu nyumbani. Kama unataka kumlea mtoto wetu katika maadili, basi tuzae mwingine alafu niachie Mahira wangu mimi. We utamlea huyo mtoto wako mwingine mpya kwa maadili. Baba Mahira alikuwa anazungumza bila kwa kufoka, akionyesha wazi kabisa kwamba yeye alikuwa anamkingia kifua binti yake Mahira. Mama Mahira akajikuta alikuwa anachukia na kumtazama mume wake. Hasira zilikuwa mbele yake. Hakuwa ameridhika kabisa na namna vile ambavyo alikuwa anajibiwa. Alianza kudondosha machozi na kuzungumza. Labda pengine mimi naonekana kwamba ni mbaya sana kwa namna vile ambavyo namtetea Mahira. Labda sijui kulea mtoto kisasa, lakini kama kitampata kitu Mahira huko ambako yupo, ndio utakuja kujutia kauli zangu Baba Mahira. Utatamani muda urejee nyuma ili kusudi ubadilishe kila kosa ambalo umelifanya kwa kuhisi sio kosa, lakini muda huu utakuwa umechelewa. Mimi nakaa kimya tu, na mkinisikia nazungumza tena, basi niko hapa, njoeni mnichome moto. Alikuwa anazungumza vile Mama Mahira kwa sauti ya uchungu, na kisha aliinuka na huku alikuwa anajifuta machozi. Mama huyu alikuwa anaumia sana moyo wake kuona kwamba binti yake alikuwa anamomonyoka kimaadili. Macho yake alikuwa anawakilisha kile ambacho alikuwa anapitia. Hakuwa anapenda haswa kwa jinsi vile ambavyo mtoto wake wa kike alikuwa anaishi. Lakini sasa ubishi wa Baba Mahira kama mzazi wa kiume ulimfanya Mahira asibadilike kabisa, awe sister du kabisa, binti wa mjini. Mama Mahira alifungua mlango na kisha alitoka nje, ambako huko alikutana na Mahira akiwa sebuleni amesimama. Alimtazama kuanzia juu mpaka chini kabisa na kisha alizungumza. Kwa sasa Mahira, haya ndiyo mavazi ya kuvaa, si ndio? Mama nawe bwana umezidi ushamba. Sasa hapo kuna vazi gani la ajabu hapa mama? Kuna kitu gani kibaya ambacho mimi nimevaa hapa mama? Mahira alikuwa anazungumza pale kwa hasira kidogo kumwelekezea mama yake. Alimtazama tu mama yake, hakuwa anataka kumsikiliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Badala yake alielekea katika chumba chake. Alikuwa anaamini kabisa kwamba mama yake alikuwa hampendi na ndio maana alikuwa anamfuatilia fuatilia kama vile. Kwa sasa Mahira aliingia chumbani kwake na kisha kuchagua kila kitu ambacho kilikuwa kinamhusu na kisha aliweka kwenye begi lake na kutoka mpaka sebuleni. Unaelekea wapi tena? Baba Mahira alikuwa anauliza bali swali kwa mshangao kidogo akiwa katika korido ambayo ilikuwa inaingia sebuleni. Kusema ukweli kabisa baba, kila siku mama amekuwa ni mtu wa kunisema tu vibaya. Amekuwa ni mtu ambaye humo ndani sipumui kabisa, kana kwamba natoka na wewe baba. Nimeshindwa kabisa kuvumilia haya maisha. Nahitaji kuondoka tu hapa nyumbani. Mahira alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anadondosha machozi. Lakini sasa mwana, Baba Mahira alikuwa anataka azungumze jambo, lakini Mama Mahira akaingilia kati. Si unataka kuondoka eh? Ndiyo mama, natoka katu na nyumba yako. Mama, umejawa na roho mbaya kama nini. Mimi nahitaji kuwa huru na sio kuulizwa ulizwa maswali kwamba natoka wapi kila wakati. Sawa, lakini usimalize maneno mwanangu. Mlango ule pale, unaruhusiwa kuondoka. Mama Mahira alikuwa anazungumza vile kisha alikwenda kumfungulia mlango. Ruksa sasa unaweza kwenda mwanangu. Yakikukuta huko unaruhusiwa kurejea tu, lakini usiwe na magonjwa. Uwe mzima kama ulivyo sasa hivi. Mama Mahira alikuwa anazungumza vile.
Mahira alimtazama babake ambaye alikuwa anamsihi asiweze kuondoka katika nyumba ile, lakini kwa ubishi wake Mahira ambao alikuwa nao, ilikuwa ni ngumu sana kubadilisha maamuzi yake na kubaki. Ni kweli kabisa alikuwa amedhamiria kuondoka, na ni kweli kabisa alitoka hapa nyumbani na huku alikuwa na hasira mno. Tukielekea tena upande wa pili, Kauthari alikuwa ofisini kwake siku hii ya leo, na huku alikuwa anaendelea tu na shughuli zake kama ambavyo ilikuwa kawaida yake. Kazi mbalimbali za wateja zilikuwa zimesimamishwa na sasa walikuwa na shona sare kwa ajili ya watu ambao hawa wangefika katika sherehe ya ndoa yake. Akiwa anaendelea tu kushona, aliingia dada yake ambaye alianza kuangua kicheko tangu alipofika mlangoni. Wote walimtazama na kuhitaji kujua ni kwa nini Lauthari alikuwa anacheka kama vile nusu kuzimia. Wakajikuta walikuwa wanapata hamu ya kujua kitu gani ambacho alikuwa anacheka. Dada, kuna kitu gani tena? Mbona kicheko kikubwa namna kama hiyo? Alikuwa anauliza pale swali Kauthari. Yaani acha tu mdogo wangu. Unajua maisha yanabadilika sana na tena sana yani. Na hata dunia inazunguka pia Lauthari. Mama Hamza alidakia vile huku alikuwa anamtazama Kauthari ambaye aliuliza swali. Kwani kuna kitu gani jamani, mbona sielewi? Unaambiwa kwamba mtoto wa Sandra amekunywa sumu kama ile ile ambayo alipewa Husna. Alikuwa anazungumza pale Lauthari na huku alikuwa anamtazama Kauthari ambaye huyu alikuwa anaonekana kuweka sura ya wasiwasi usoni mwake. Hakuwa amependezwa kabisa na taarifa kama ile ambayo ilianza kumuumiza sana katika moyo wake. Alikumbuka jinsi gani mtoto wake alivyoteseka kwa ile sumu aliyopewa kipindi kile. Yaani sijaelewa hapo dada, unamaanisha kitu gani? Si unaikumbuka ile sumu ambayo Husna alipewa miaka 3 iliyopita? Ndiyo naikumbuka. Basi mtoto wa Sandra akanywa kama ilivyo. Dunia duara nakwambia, we acha tu. Mungu wangu. Wewe taarifa hizi nani kakupatia dada? Mpigie simu Dr. David sasa hivi, atakueleza kila kitu. Alikuwa anazungumzia pale Lauthari na kisha kukaa kwenye kiti na kisha alimtazama Mama Hamza ambaye huyu alikuwa na hamu ya kutaka kujua kwa undani kuhusu taarifa hizo. Na kwa sababu alikuwa ameambiwa kwamba ampigie simu Dr. David ili kusudi aweze kujua kila kitu, ilibidi kweli anyanyue simu yake na kisha kupiga. Simu iliita karibia dakika nzima bila kupokelewa. Alipiga tena kwa mara ya pili, lakini bado simu ilikuwa inaendelea kuita na isipokelewe. Naona apokei simu. Labda atakuwa busy tu na matibabu. Lakini kwa vile ambavyo ameniambia mimi ni kwamba mtoto wa Sandra alikunywa sumu. Na tena sio kunywa, bali ni kuigigida yote kabisa. Na hivi sasa wanaendelea kumfanyia matibabu. Na ile sumu ni kali sana jamani. Hakuna mtu yeyote ambaye imemwacha kuwa salama. Hapo ni pesa. Kabla hata Kauthari hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka zungumze, simu yake ilianza kuita pale pale. Alitazama mpigaji, aliona kwamba alikuwa ni Dr. David. Alipokea simu hiyo kisha aliweka loudspeaker ili kusudi watu wote pale wapate kusikia kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Halo Dr., vipi, kuna kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Kauthari mara baada ya kumaliza kusalimiana. Hakuna mtoto hapa amekunywa sumu kama ile ambayo mtoto wako alikunywa miaka 3 iliyopita. Lakini bora hata umenipigia simu Kauthari. Kuna jambo ambalo nataka tuzungumze japo kwa uchache. Dr. David alikuwa anazungumza vile. Sawa, na kusikiliza Dr., zungumza tu. Kwanza uko wapi muda huu? Nipo kazini hapa Dr., kwani kuna kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Kauthari, na huku alikuwa anatoa ile loudspeaker. Alikuwa anahisi huenda maongezi ambayo Dr. David alikuwa anataka kumshirikisha yalikuwa ni maongezi ya siri sana, na kama muungwana hakutaka kabisa kuwashirikisha wale watu wengine wapate kusikia. Mara baada ya kutoa loudspeaker, Kauthari alitoka nje ya ofisi na kisha kuendelea kuzungumza na Dr. David. Niambie sasa Dr., nakusikiliza. Kauthari alikuwa anazungumza vile. Sasa Kauthari, mtoto anaumwa sana. Inasemekana kwamba ni mtoto wa yule mwanamke ambaye alikusababisha maumivu makali sana katika ndoa yako miaka ile. Sijui utakuwa unamkumbuka vizuri. Ndio dokta, namkumbuka.
Sasa shida yangu ni kwamba uhai wa mtoto huyu ni wa muhimu sana, kwa sababu kimsingi mtoto ana makosa. Ndio dokta, nakusikiliza. Nilikuwa nataka umsaidie sana ili kusudi kuokoa maisha yake. Mimi nimeweka milioni 20, lakini bado kama milioni 30, na bado sijajua ni wapi pesa hizi naweza kupata. Dokta, kwani mama yake yuko wapi? Kaletwa hapa kalazwa. Amepata ajali barabarani, kagongwa na gari, yuko hoi bin taabani. Alikuwa anazungumza pale Dr. David, na huku alikuwa anapitisha ukimya uchukue nafasi yake kwa sekunde chache ili kusudi kupima kama kauli yake ilikuwa imepewa uzito ama vipi. Kusema ukweli kabisa, Kauthari akajikuta alikuwa anatetemeka mwili mpaka roho. Hakuwa ametegemea kabisa kwamba atapewa taarifa kama ile ambayo ilikuwa ni taarifa ya kuumiza moyo, ingawaje katika upande mwingine ilikuwa inampatia raha, hasa mara baada ya kuona kwamba Sandra pia alikuwa anapitia matatizo, kwa sababu alikuwa ni mwanamke aliyetokea kumtesa sana. Je, Kauthari atakubali kutoa hiyo pesa milioni 30 ili kusudi mtoto wa Sandra apone, ama atakataa kwa sababu Sandra alikuwa sio mwanamke mwema kwake toka muda mrefu? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7, na mimi naitwa Felix.